Gilly Bonny Online TV.
Namba 2 hawako hapa, alafu RPC alale, hakulaliki leo. Kwa hiyo yupo, ameingia, na wakati katibu mkuu atakapokuwa anatoa hotuba yake, mimi ninakwenda kumchukua alipo na kumleta hapa ukumbini. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sipendi, siko tayari kuvuruga vuruga hotuba za mabosi wangu. Leo nimeminywa mikono hivi. Kila wakati nilikuwa natamani kama katibu mkuu aondoke hivi. Sasa nimekaa mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo ninafunga mikono, siwezi kuzungumza leo. Si ndio? Lakini niseme jambo moja. Niseme jambo moja kuhusu katiba. Hakuna mjadala juu ya uhitaji wa katiba. Haupo tena mjadala huo. Katiba lazima ibadilike katika nchi yetu. Hiyo haina tena mjadala. Na hatua tuliyofikia leo, ambayo ni matokeo ya hekima na busara kubwa za mwenyekiti wetu pamoja na rais kiongozi mwenzake Mama Samia, wamelifikisha taifa ambalo lina pande mbili kubwa. Uongozi wa upinzani unaongozwa na mwenyekiti MBOWE, na wa Chama cha Mapinduzi unaongozwa na mwenyekiti wao. Wote kwa pamoja wametufikisha mahali tunazungumza lugha moja kwamba tunaitaka katiba. Sio hatua ndogo. Hata wakati wa Rais Kikwete alipoandaa katiba akaiachia njiani, hatukuwahi kupata msimamo wa hadharani wa Chama cha Mapinduzi kwa kwamba wanataka katiba. Kwa hiyo sio hatua ndogo, na hatuna tena mjadala kuhusu katiba mpya. Na nimekuwa nikiwaambia vijana na wanawake wanapolialika kwenye makongamano yao, sasa si wakati wa kusema tunaitaka katiba, kwa sababu wote tunazungumza lugha hiyo ya kuitaka katiba. Jambo moja lililo mbele yetu ni kuhakikisha tunajadiliana ni katiba ya aina gani tunaihitaji na tunaitaka tutaipata vipi na tunaitaka lini. Hayo ndio mambo yaliyo mbele yetu kuyajadili kama taifa wakati huu. Na bahati mbaya tuna nyaraka 4 ambazo ziko mezani na pengine ya 5 haijaandikwa. Tunayo rasimu ya tume ya Jaji Warioba, tunayo rasimu ya katiba pendekezwa, tunayo katiba ya Zanzibar, tunayo katiba ya sasa 77. Lakini bado yako maono mengine ambayo pengine hawamo kwenye nyaraka zote hizo 4. Haya ndo mambo tunahitaji kujadiliana, tunaitaka katiba yenye maudhui gani? Na ndio kazi ambayo vijana mnapaswa kuzungumza na watu huko nje, aidha kuwapa elimu au kukusanya maoni yao na myalete kwa katibu mkuu. Watanzania wanataka tuwapiganie jambo lipi kwenye katiba mpya? Kwa sababu ukiangalia Warioba yapo mambo nayo bado hayako sawa. Ukiangalia iliyopendekezwa yako mambo ambayo bado hayako sawa. Ukiangalia ya 77 ndio kabisa yamejaa mengi ambayo hayako sawa. Na hata ukiangalia ya Zanzibar na yenyewe bado kuna mambo hayako sawa. Kwa lazima tuelimishane, tunaitaka katiba yenye maudhui gani? Katiba iliyopendekezwa ina maeneo makubwa matatu. Ina maeneo ambayo yako kwenye tume ya Warioba, bunge lilivyokaa la Chama cha Mapinduzi na kupitisha rasimu ile baada ya Ukawa kuondoka, wamefanya mambo matatu. Kuna mambo ambayo wameyaacha kabisa ambayo yamo kwenye tume ya Warioba inayobeba maono ya wananchi kwa kiwango kikubwa, wameacha kabisa. Na yako mambo ambayo yako kwenye tume ya Warioba ambayo wao wamekwenda kuyafanyia marekebisho, ama kwa kuyaondoa kwenye katiba na kuelekeza kwamba yatungiwe sheria, ikiwemo masuala nyeti ya utumishi na maadili ya uongozi wa umma.
Yako mambo mengine ambayo hayako kwenye tume ya Warioba, wao wameyarudisha. Kwa hiyo tuna kazi ya kujadiliana maudhui ya katiba tunayohitaji. Na mimi bado ninaamini kabisa, na Mungu atanisamehe na wana CHADEMA pengine mtanisamehe kama hatuna maono ya pamoja. Ninaamini katiba mpya tunayohitaji sio nyaraka tu kwamba hii ni mpya. Tunahitaji katiba mpya iliyo bora itakayoishi kwa vizazi na vizazi kwa zaidi ya miaka 200 ijayo, ikiliacha taifa hili likiwa salama, lenye haki na lenye kuheshimu misingi ya demokrasia na utawala bora. Hiyo sio kazi ndogo, na ninaamini njia nyepesi na sahihi na iliyo bora ni maridhiano ya kitaifa. Maridhiano ya kitaifa, ili tusikwame kama tulivyokwama kwenye rasimu au kwenye mchakato ulioanzishwa na Rais Jakaya Kikwete, rais mstaafu. Alikwenda na utashi wake, lakini hapakuwa na maridhiano strong ya kitaifa. Ndio maana alivyoanzisha akatumia power, baadaye power ile ikamzidi nguvu, na alipoamua kuacha tukashindwa kuelewa sasa tunakwendaje, kwa sababu tulikuwa hatuna maridhiano ya kitaifa. Hata mkwamo tulioupata kwenye bunge maalum la katiba na kutufanya ukawa tutoke nje ni matokeo ya kutokuwepo kwa maridhiano. Tuliamini tunaweza tukaridhiana ndani ya bunge, kumbe kama Watanzania tulipaswa kuridhiana nje ya bunge, ili tunapokwenda bungeni tuwe na kauli moja na tutoke na nyaraka ambayo Watanzania wanasema hii ndiyo nyaraka tuliyowatuma. Na mimi ni muumini kweli kweli wa katiba, na msimamo wangu wa kupenda na kuwa muumini wa katiba namba moja ni kuhusu mfumo wa muungano. Mfumo wa muungano. Na watu wengi hawaelewi hii mambo ya ardhi, mambo sijui ya maji, mambo ya mipaka ya mikoa, mambo sijui ya utumishi. Hayo ni mambo tunayopigania kwa sababu ya Watanganyika. Tunawasaidia Watanganyika. Lakini mambo ambayo yanatuunganisha Watanganyika na Wazanzibari juu ya vuguvugu hili la katiba ni muungano. Tunahitaji muungano wa serikali tatu na sio muungano wa serikali mbili. Tunahitaji iwepo serikali ya Zanzibar kama ilivyo hivi sasa, ikiwa na uhuru na mamlaka yake. Iwepo serikali ya Tanganyika ambayo sasa haipo, yenye uhuru na mamlaka yake, na tuwe na serikali inayotukutanisha Watanganyika na Wazanzibari, serikali ya shirikisho. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kupiga kura muungano uvunjike. Ninaupenda, nitaulinda na nitauheshimu. Na lakini nitakuwa mtu wa kwanza wa kupiga kura kubadilisha mfumo wa muungano, utoke wa serikali mbili uende wa serikali tatu, ili tumalizane na baadhi ya makando kando yanayotukwaza. Na wengi hawaelewi, Zanzibar imeandika katiba yake mpya mwaka 2010, na wako watu wanaosingizia kwamba serikali tatu ni gharama. Zinatoka wapi hizo gharama? Mimi natamani siku moja watu waanzishe huo mjadala, halafu tuje tuelezane hizo gharama zinaongezekaje kwa kiwango cha kuhofia muungano wa serikali tatu. Tunapozungumza leo hii, Zanzibar ina rais wake na muungano kuna rais wake. Ninapozungumza leo, Zanzibar ina waziri mkuu wake ambaye cheo chake kinaitwa makamu wa pili wa rais, lakini ndiye waziri mkuu, ndiye mtendaji mkuu wa shughuli zote za serikali. Tunapozungumza leo huku kuna waziri mkuu wake. Ukienda Zanzibar kuna makamu wa rais, na ukija huku kuna makamu wa rais. Ukienda Zanzibar kuna spika wa bunge ambalo kule tunaita baraza la wawakilishi, linalotunga sheria na kanuni zote zinazohusu Zanzibar, na huku kuna spika. Zanzibar kuna mkurugenzi wake wa mashtaka, na huku kuna mkurugenzi wake. Zanzibar kuna mwanasheria mkuu wake, na huku kuna mwanasheria mkuu wake. Zanzibar kuna jaji mkuu wake, na huku kuna jaji mkuu wake.
Shida ni nini? Hizo gharama zitakazoongezeka ni zipi? Chukua mfumo wa sasa, mfumo tu wa sasa. Mfanye Mama Samia ndo rais wa Muungano, Philip Mpango rais wa Tanganyika, Waziri Mkuu Majaliwa ndo waziri mkuu wa Tanganyika. Tumeongeza gharama gani? Ving'ora ni vile vile, misafara ni ile ile, itifaki ni zile zile, na spika huku yupo na kule yupo, tutaongeza mmoja. Kwa hiyo hakuna swala la gharama. Lakini la pili ni tume huru ya uchaguzi. Amezungumza vizuri Mheshimiwa Heche na wala sitaki kurudia. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi, wananchi wakilala majumbani kwao wana uhakika waliyempigia kura ndiye anayekwenda kutangazwa. Tuongeze kiwango cha uaminifu kwenye tume na wananchi, lakini tuongeze kiwango cha uhuru na uwajibikaji kwenye tume yenyewe, na mambo mengine mengi tunayohitaji kwenye katiba mpya. Kwa hiyo tunahitaji katiba mpya sana, tunahitaji katiba mpya. Na Zanzibar pengine kule sasa tuna serikali baada ya rais wa Zanzibar Dr. Amani Karume wakati ule kuona haja na umuhimu wa kukaa mezani na kuzungumza na kiongozi mkuu wa upinzani Zanzibar wakati ule almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, mazungumzo yaliyozaa katiba mpya Zanzibar. Na mimi ninaamini na siku zote ninasema hatuna hofu ya maridhiano, lakini wazungu wanasema tuweke a benefit of doubt. Kama sasa tunazungumza tuzungumze, lakini tunakwenda kwa nini? Kwa tahadhari. Na njia na tahadhari mojawapo tunayopaswa kuichukua wakati tunaangalia maridhiano na dhamira njema iliyopo, na wakati tunalilia katiba mpya, tujenge chama chetu ili kwa lolote litakalotokea chama hiki kiwe imara kusimamia malengo yake na maslahi mapana ya Watanzania. Tusilale kisa maridhiano na tusilale kisa tunadai katiba mpya. Na kazi hiyo inaweza ikafanywa vizuri sana na baraza la vijana na baraza la wanawake. Ninawashukuru sana, ninawapenda sana. Mungu awabariki. Nimekutana makamanda wengi hapa, nimefurahi sana, nimefarijika sana. Na hii ndiyo CHADEMA. Hii ndiyo spirit yetu, lazima tuilinde na tusikubali kukatisha tamaa wala kukata tamaa. Tusiruhusu hiyo hali. Tusiruhusu hiyo hali. Na tutumie hali iliyopo kuimarisha kujenga chama chetu, ili ikija ikibadilika tuwe tumetumia vizuri kipindi hiki kujenga chama chetu. Ninawapenda sana, ninawatakia kongamano jema. Mungu awabariki. Tutasubiri na baraza la wazee sasa. Siku ya wazee duniani mwakani, kwa kweli tunahitaji na situone mwaka hawa watafanya Dodoma, si ndio? Kwa hiyo tunasubiri ngoma iwe kama hii. Tunataka tuwaone wenye mkongojo na wenyewe waje. Lakini mwisho, mwenyekiti wa BAVICHA, nitawaomba sana kabla hamjaondoka, nendeni mkatembelee kaburi la muasisi wa chama hiki marehemu Bob Nyanga Makani. Mwende mkazuru pale, mwende mkapate baraka za wazee, na dunia ione kwamba hamkuja Shinyanga kwa bahati mbaya, bali mmekuja kwenye ardhi takatifu yenye msingi imara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Asanteni sana, na nimenong'onezwa kwamba nimkaribishe katibu mkuu. Sasa ile one love ile ilimfaa zaidi katibu mkuu. Mimi ungeniwekea Khadija Kopa au Zuchu hivi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.